Wenye afya wahitaji tabibu, maswali yangu yote umeyajibu.
Ai, this one is smoking fire. Frank Wendo has just released a new banger. Make sure umekimbia hapa hivi kwa comment section, umeclick the link, ninakupeleka pale, na ukishafika pale kwa Frank Wendo, make sure umefinya the subscribe button. Tufikishe this guy, this a talented man manzi, tufikishe at least 10K subscribers with an immediate effect. Alright, hapa hivi ni kwa Pasta Show, tukimbia pale kwa Frank Wendo to make sure tumefanya ile kitu. The link iko hapa hivi kwa comment section. Watu wangu, umbea umeanza sasa hivi. Banga!
Umeutuliza moyo.
Baba, hebu tupatie mwelekeo. Yaani uliamua kutuvua nguo. Umetuchezea mchezo baba, World Cup umeishinda.
Nikai tuputupu.
Sasa mama moja ishamwaika.
Kwa hivyo
Sasa unajua mimi muamuzi wangu yuko gani?
Sahi Jack ashafanya uamuzi, uamuzi ambao amechukua muda, uamuzi ambao umetufanya tupande juu tukishuka, uamuzi ambao umefanya kila mtu alie. Lakini makosa kubwa ni kwamba uamuzi ambayo ameufanya sahi, sijui kama ni uamuzi ambayo angeupenda. Husna amemtafuta Husna, akakaa chini tu akaangalia, akaona nimfuate mama, nifuate tabia yake Husna, lakini kwa makosa kubwa sana, huyu Husna ni Husna fake. Once again, ladies and gentlemen, I'm back to this house. Nyumba ni ya shangazi. Maswali mingi inaendelea kuulizwa, hata mimi mwenyewe naendelea kujiuliza, huyu Husna alifikaje hapa hivi kwa shangazi? Husna fake Mamu, nani aliyemsaidia? Na je, ni wakati wake Paloma kurudi hapa hivi kwa maisha yake Jack? Ama mbona ajifiche nyuma ya Mamu? Ama labda ni usaliti Mamu anamfanyia Paloma? Paloma Mamuyu ataka kurudi kwake Paloma kwa njia ya kisiri, lakini ajifiche kwa jina yake Paloma. Hao ni maswali ambayo kila mtu anajiuliza na hatuna majibu. Ambaye anaweza tujibu ni wahusika wakuu. Ladies and gentlemen, welcome to this exciting piece of Umbea. I'm your Umbea Master. Ukipenda niite tu Stano. Kazi yangu ni kukupikia na kukuandalia, kumeza na kuachia wewe mwenyewe. I'm once here again because there is a very serious matter Jack want to discuss with us. Mi mwenyewe sijui, wewe mwenyewe bado huijui, lakini tulisema ukishafika hapa hivi kwa Pasta Show, the best you have to do is to subscribe. Remember, we are road to 200,000 subscribers. You have to tell a friend to tell a friend that hapa hivi kwa Pasta Show hatubahatishi. And actually right now hatuyuko tayari kuanza kubahatisha hata kidogo. Ndio maana namwambianga kila kitu kina umuhimu wake, kila mtu ana umuhimu wake, na ni lazima tumsikize kila mtu ili tujue kila kitu kwa kiukweli, kinaga ubaga. I welcome you all to this piece of banger. Jack, asante sana kwa kutualika.
Naam.
Kwanza, hujambo?
Karibu. Karibu sana. Karibu sana.
Uko salama?
Ah, nashukuru. Kwema.
Hujambo
Ah, sijambo, sijambo.
mama? Shikamo.
Marahaba.
Shangazi, shikamo.
Marahaba, ujambo wewe?
Sijambo.
Ya kwenu?
Kwetu kuu salama, mvua tu hapa kule.
Karibu tena.
Ningependa nianze na hii swali, yuko wapi Mamu na Husna?
Wako
Wapi?
mahali tumewaweka tu. Juu Husna tumeuweka chini ya ulinzi toka ile siku, ni kama alikuwa tena anataka kuleta leta shida, mara anataka kutoroka. Sasa tunataka asitoroke kwanza mpaka tuweke kikao tujue amekujaje kujaje huku.
Kuna kitu ambayo umetupitiliza, hatukuiona vizuri na hatukuishuhudia? Mamu alimpeleka pale Husna alikuwa.
Alitupeleka.
Alimpeleka. Husna alikuwa wapi?
Husna alikuwa amefichwa kwa room nyingine yenye ni store, hatuitumiangi sana.
Ni store tunaekanga vitu.
Kufichwa ama alikuwa ameingia pale?
Ni aliingizwa.
Hiyo ilikuwa tu ni by the way. Jack, umetuitia hapa nini?
Naam. Kwanza bwana nimekuita hapa sababu nasononeka sana. Manake mimi sasa mama hapa pia kuna mambo katokea tokea hapa. Nimehisi kwamba amenivunja moyo kabisa. Ndio maana nikawaita hapa tuweze kuyazungumza na tutoe mambo hayo sasa tuone vile itakuwa. Kipindi kile unasikia Husna, sijui nasikia mamu, sijui nasikia mambo gani, sasa sielewi, mimi nichanganya sana. Unaona? Nasononeka kabisa yani. Na nikamwacha Wanja sasa. Mbele zenu Wanja uliona nikimwacha. Nasononeka sana, nasononeka sana. Nahisi uchungu kabisa. Kama mama kweli anaweza mambo kama haya.
Usinitaje. Juu hata mimi nataka unieleze mahali mamu ametoka. Na mamu amejuaje hapa? Dada, mamu ameshawahi kuja hapa?
Dada, ni ile wakati unakumbuka wakati ule mjukuu mkubwa alikuwa mgonjwa. Ni ulikuwa Mombasa, nikawaletea huko na Paloma, na Paloma kwa anaenda kazi. Mamu ndo alikuwa anabaki hapa na mtoto. Kwa hivyo anajua hii nyumba vizuri. Wakati nilikuwa namwangalia mjukuu.
Sasa babangu, nataka unieleze vizuri. Kama ni njama ulipaka, ulitengeneza njama uniaibishe kwa ile kazi nimefanya yote mpaka nimetoa Husna Mombasa, nikaja hapa nikaanza mipango, dakika mwisho nataka kunivua nguo mbele ya watu, yaseme hapa saizi. Usiseme sijui oh mama alifanya, mimi nimefanya nini? Kama Paloma ulisema dakika mwisho nilikukubalia Paloma akaenda roho safi. Lakini mimi Wanja bado nakwambia simtaki. Tena usinitajie Wanja hapa. Na huyo Husna wako nataka kujua huyo Mamu, si Husna, ni Husna fake. Nataka kujua Mamu alikujaje hapa paka akafungia Husna ndani ya room store.
Sasa mama nkuulize, shangazi nkuulize, yani yote haya napitia na bado nyinyi mnatazama. Na kuna mara kwanza nilikuuliza mama, mbona unatilia mkazo mambo haya? Eh? Na unajua yuko utapendana na Wanja, unaona? Kwa nini ukatilia mkazo mambo haya?
Mkazo kwa mambo gani?
Wewe unajua wewe ndio ulishabikia kweli, ulishabikia kweli kipindi hicho.
Kwa mambo gani? Kushabikia nini?
Eh?
Mimi Husna mwenye nilikuja naye yuko. Huyu fake ndo nataka unielezee ametoka wapi? Husna mwenye nilitoka naye nilimtoa Mombasa yuko. Yuko. Ama hukushuhudia tukimtoa kwa store jana? Hukushuhudia? Si ulikuwa hapo?
Hebu nikuulize Jack, una ukweli kabisa hujui mambo ya mamu?
Najua wapi mambo ya mamu mimi? Najua wapi?
Ah, wewe Jack, wewe tuna mazagazaga yako hayo. Mipango yote yako hayo.
Hujui mambo ya mamu kabisa wewe?
Nasikitika. Sasa nitajua wapi mambo ya mamu mimi? Najua wapi mimi?
Baba wewe mrongo.
Eh?
Wewe mrongo.
Sasa najua wapi na mama wewe ndio ulikuja na kishindo hiki?
Amekujaje hapa apate ujasiri kama huo?
Amekuja vipi?
Akuje afunge Husna, amepata huo ujasiri wapi? Ameupatia wapi huo ujasiri?
Mama kweli unajua ninavyoumia mimi.
Mwanzo unatukera. Mipango yote, shughuli zote umesimamisha. Mbona tudanganye na mamu?
Ni kumaanisha kama singemfungua.
Nani? Hebu acha nikuulize, nani alimsaidia mamu kumfunga Husna? Kama hujui.
Sasa naona hapa sielewi mwanigeresha geresha tu manake. Manake mimi mama, sikiza mama, nitabaki kulaumu wewe mama.
Kama singesema Husna afunguli huyo Mamu, Husna fake, kama singesema afunguliwe, leo tungekuwa tunaongelea nini? Afadhali nilijua mapema. Msichana yenyewe mumemfunga makamba kamba kule. Mwanzo hiyo ni kazi yenye Mamu hawezi fanya mtu mmoja peke yake.
Mamu alikuwa na nani?
Nataka mnijue Mamu alikuwa na nani. Hawezi fanya peke yake.
Mama unajua navutilia mkazo.
Hawezi sikitikie tu hapo. Mimi nataka jibu.
Mama nakwambia mama nimeudhika kabisa yani.
Mimi sikuamini. Wewe ni mtoto wangu, sikuamini.
Niamini tena. Na yote naopitia mama.
Sikuamini. Nataka kujua hii mipangilio ilifikiaje mpaka Mamu akafika hapa na akavaa nguo za Husna.
Mamu amefungaje Husna?
Ah?
Sasa kikao hiki nkuja kumlipikiziana mambo gani? Mbona lawama kila
Wewe ndio umetuita.
Hatuna malumbano.
Malumbano lazima yawe. Kwa nini una malumbano? Lazima tujue.
Atuambie huyu nani mamu ametoka wapi?
Sasa mamu nitakwambia nitoka wapi? Na kwanza
Utuambie.
Utuambie.
Shemegi huyo.
Si amekulelea mtoto?
Sababu mlikuwa mnapendana tu sana, hata wakati ile Paloma alikuwa analalamika ati bibi mimi namuona Jack na nani si wazuri.
Siwaoni vizuri. Hata mimi aliwahi nipigia simu.
Sasa mama, unavyoelewa, nilipofungua kurasa ya Wanja, mimi nilikwambia mambo yangu yote kwa na
Mimi mwanzo usinitajie hapa Wanja, usinifanye tena nipande juu ya hii meza.
sasa ona sasa mama ilivyo, ona sasa ilivyo.
Nianze story mahali ilianzia. Mimi ukinitajia Wanja nachemka wewe. Kwa nini unanitajia Wanja hapa?
Kwanza nina
Tumeletwa hapa na mambo ya Wanja ama ni mambo ya Mamu?
kwanza nakushangaa tena. Ulisema vizuri Paloma msagaji.
Ya Mamu hatuja yamaliza, unanianzia mambo ya Wanja. Wanja kitu gani? Wewe umechanganyikiwa. Baba Wanja mwenyewe alikutukana hapa, wewe si mtu. Bado Wanja, Wanja, Wanja. Wanja nini?
Mama anasononeka sana na Yesu uchungu moyoni. Sasa mama unifanyie hivi kwa nini jamani?
Nakufanyia nini?
Eh?
Nikufanyia nini?
Hadi nikamwacha kipenzi changu Wanja.
Kipenzi gani?
Akienda. Eh?
Mimi nimekwambia usinitajie Wanja. Husna yuko?
Mambo gani sasa mama unaniletea?
Husna yuko hajaenda mahali.
Sema Wanja hapa wanazonongelesha mambo ya mama.
Hatutaki kusikia jina Wanja.
Mwanzo shangazi wewe si mzuri.
Tumekuuliza Mamu anatoka wapi? Huyu Mamu anatoka wapi?
Mbona ile jibu la Mamu ni jibu?
Sasa
Mamu unarukaruka tu.
Ukisikia Mamu na kawanja, Wanja.
nasema mamu, mimi namjua wapi mimi?
Ah!
Namjua wapi mama?
Shutu Mamu leo mjui.
Mama nasononeka sana mama.
Ulimtoa wapi Mamu ndio akaingia?
Mimi tu kitaka tuelewane kieleweke leo.
Sasa Wanja
Niambie mipangilio yote paka Mamu akafika hapa.
mama usirejeshe.
Tena mimi na nengua kiuno hapa, kumbe na nengulia
Mama usirejeshe.
Unaangalia pepo.
mtu fake. Pepo.
Mama usirejeshe nyuma.
Na nengua kiuno hapa, kumbe na nengulia mtu pepo.
Mama usirejeshe nyuma.
Na kurudisha nyuma wapi?
Unarudisha nyuma wapi?
Wewe ndio unarudi kwa wasagaji, utaambia msagaji na dada msagaji umemtoa wapi?
Usirejeshe nyuma kwa maisha
Uliniambia oh, walema msagaji, msagaji Mamu ametokea wapi? Si umerudi kwa wasagaji?
Mama siamini unaweza kufanyia mambo hayo jamani mamangu.
Nimekufanyia nini?
Mamangu mzazi kweli unaweza elewa mambo haya kweli?
Hey. Ah, nimekufanyia nini?
Nimekufanyia nini?
Mama sijacho.
Mimi nimekufanyia nini? Msichana wenyewe mwanzo sasa akipigia mamake simu aseme amefungwa fungwa na makamba kwa store.
Itakuwa vipi?
Mama inauma sana.
Unanitakia nini wewe?
Mama inauma sana mama.
Basi nani alimsaidia mama kumfunga Husna?
Mama inauma sana. Inauma sana mama.
Mimi acha kunionyesha machozi.
Inauma na ivuji damu, kaa ukijua hivyo. Maji ya moto haichomi nguo.
Mimi acha kunionyesha machozi. Mimi kule Mikindani nataka kurudiaje? Mtoto wenyewe amefungwa kwa store. Kwa nini unanivua nguo mbele ya watu wewe?
Sasa mama ndio ulianza yote haya sasa.
Nilianza gani?
Husna Husna kila siku kima Husna hapa nashindwa kwa nini sasa mama?
Oh, kwa hivyo tulianza ya Husna ukatuletea Mamu.
Sasa mimi nakwambia Wanjano ulikuwa nampanga mimi na mpangilio naye mimi sasa.
Wasagaji. Wasagaji ukatuletea kwa sababu hatumtaki huyo Wanja wako.
Unavyoelewa Wanjano ulikuwa na mpangilio naye mimi.
Si nimekwambia usitaje hilo jina hapa wewe.
Mama tazidi kumtaja.
Kwa nini unazidi kunichemsha wewe?
Tazidi kumtaja tu mama.
Unamtajia nini?
Huyu mtu anipagawa, una nini?
Unajua nilivyompenda mimi.
Unampendea nini?
Wewe mwenyewe unaelewa nilivyompenda mimi Wanjano.
Mimi sielewi, nitajuaje unapenda mtu aje mimi? Sielewi. Labda unieleze. Lakini yote 9 10, Mamu alifikaje hapa? Mbona hutaki kunijibu?
Mwajua wewe.
Nani?
Nyinyi ndio mwajua mama.
Nani?
Unajua nini?
Sasa itabaki tulikimbizana lawama tu bure maana.
Wewe mweu nini? Wewe mweu nini nakuuliza?
Shangazi bwana. Shangazi sasa wewe mambo gani tena shangazi wanaletea jamani?
Una kichaa wewe.
Tabu gani mniingiza sasa jamani?
Tabu gani?
Nasononeka tu kila sina raha manake.
Tabu gani?
Sina raha manake moyo wangu unaishi kwa.
Kwa hivyo tukinengua hapa viuno tuna katika katika hapa, ulikuwa unajua tu leo mtajua mimi ni nani.
Matokeo yalikuwa gani? Haya matokeo yalikuwa gani? Matokeo yalikuwa gani?
Nani alimleta Mamu huku akamfunga mpaka Husna?
Unajua tamati ilikuwa vipi? Tamati ilikuwa vipi?
Mimi nakwambiaje? Kama tungesema tuendelee nisifungue huyo msichana uso, kungekuwa na nini leo? Tungekuwa tunaongelea nini sasa hapa?
Kwa hivyo ulikuwa umekubali ufungishwe tu nikaa kila kitu kipite, ndio mwisho akifungua tunapata ni Mamu. Ulikuwa umefurahi Mamu ndio mwisho.
Dakika ya mwisho.
Sasa leo mleta nani huyo?
Utuambie.
Tuambie.
Sasa tuambie vipi na nyinyi ndio kwa mtilia mkazo hapa mkwanza?
Mimi naweza leta Mamu dada wa Paloma hapa.
Nani alimwambia Mamu kuna nikaa huku?
Mimi naweza mleta.
Sasa mama unajua tushinda
Nani
Mimi
kuelewana.
alimwambia Mamu kuna nikaa huku?
niende nilete Husna na nirudi nilete Mamu.
Mama, hiki kikao nimekiita sababu tupate mwafaka, tupate kuelewana jamani.
Hebu nikuulize, Mamu nani aliwaambia kuna nikaa huku?
Sasa tupate kuelewana tunagombana tena mambo gani?
Mimi tukielewana lazima nijue Mamu alifikaje hapa. Na akakuja paka akatoa Paloma nguo, akavaa nguo za not Paloma, anaitwa nani? Husna.
Husna.
Akavaa nguo za Husna. Nataka kujua ni Paloma amemtuma, nataka kujua wewe pia uko ndani ya hiyo mpangilio yote. Ha? Ni nini inaendelea hapa?
Mama mimi nilifungua kurasa hii.
Naambia tu kenye kinaendelea, mimi nitashukuru, nitaridhika.
Mama mimi nilifungua.
Naona tukipotezeana wakati hapa.
Mimi sioni jambo lolote tunatengeneza. Tunatengeneza nini? Mwanzo tunatengeneza nini hapa?
Hata.
Ha?
Hakuna.
Juu tumekaa tutengeze mambo ya Mamu, mtu ashaanza Wanja Wanja Wanja. Umepagawa na Wanja wewe.
Mama, nilifungua chapter nyingine.
Ni Wanja tutatengeneza ama tutatengeneza mambo ya Mamu alikujaje hapa?
Nasikitika, najutia.
Wewe sikitika, nani amekufa ndo nasikitika hapa? Tuko mazishini.
Nikuulize Jack, wachana mambo sio ya Wanja ya Wanja. Tunataka kujua Mamu alifikaje vipi? Tumalize shughuli zetu na Husna.
Sasa unaleta stori za Mamu hapa, na mimi nakwambia ninavyosoneka mama.
Mimi sisoneneki.
Ninavyosoneka
Mimi sisoneneki.
Mimi nina raha. Hata ukiniangalia sura yangu leo mimi nina raha.
Sisi tuko na raha.
Mimi labda mna njama tu nyinyi mnaelewa ni mambo halisi.
Njama gani? Njama unayo wewe, ndio nataka uniambie wewe ndio uko na njama.
Una nini?
Bwana sasa matushia kesi mambo gani?
Wewe ndio uko na njama, nivue nguo kabisa. Si leo mara ya kwanza. Toka nikuja hii Nairobi umeshinda tu ukinivua nguo.
Mpaka ishajulikana.
Ushazoea.
Mama sikiza taratibu.
Nini?
Kote ishajulikana kwamba namwata Wanja mimi.
Eh?
Alafu matokeo yanakuwa na tamati mbovu hivi mambo gani?
Tamati mbovu nini? Husna kwani amerudi Nairobi?
Husna si yuko? Wewe na huyo si mamu wako potelea mbali.
Wewe na huyo potelea
Ufie kibarani. Eh?
Husna aendi kuokote. Shughuli zinaendelea.
Mama nipenda kweli mama.
Ningekuwa sikupendi singekuwa hapa.
Mamu ndio
Nakupenda.
Mamangu ndio upitia. Unahisi kweli mama napitia mama mazuri kweli mimi?
Unapitia nini? Hujapitia kitu.
Mama naumia roho mama. Mama naumia roho.
Unaumia nini?
Lia maziwa.
Nini?
Lia maziwa. Lia maziwa, maji yapo nikutekee. Nikuongezee. Maji hayana gharama baba. Ungekuwa unalia maziwa ama damu ungeshtuka.
Mimi nakwambia badala ya kulia ungetuambia Mamu amekujaje hapa?
Utatuambia penye Mamu ametoka.
Paka aingie. Yaani nyumba sasa itabidi tuweke maaskari. Tukitoka kidogo mambo yanafanyika. Juzi tumetoka kukakuwa vita. Tukitoka Mamu ameshikwa amewekwa kwa store.
Nakuuliza hata basi ule hakukuwa Mamu. Ule mwenye vita kabisa hakukuwa Husna. Alikuwa Mamu.
Eh?
Husna nanga vita.
Hana.
Hana vita.
Ndio mimi hata nilipoamba mambo ya vita si nilikataa. Nikasema Husna nilikataa.
Basi ilikuwa Mamu ndio alipigana hapa.
Mamu ndo alipigana na Wanja, si Husna.
Si Husna. Kwa hivyo mumemtesa mtoto wa watu huo muda wote.
Si Husna. Si Husna. Na nikumaanisha ile mara ya kwanza alipopata Husna hajui kenye kinaendelea huku, yeye akaendelea na show.
Na vita.
Na nani alifanya mipango?
Ndio tunataka kujua. Hiyo mipango ndio inatusumbua akili na nistano.
Tujalala tunajiuliza, tunauliza kila mtu.
Ni kumaanisha hata hii nyumba watu hawako safe. Mtu anaweza ingia venye anaingia afanye mambo yake atoke.
Jack, nani alifanya mipango?
Kumbuka Wanja tu jamani.
Wanja ushuzi.
Shapagawa.
Wanja, kwa Wanja, Wanja. Basi atakuwa lipstick wacha Wanja.
Jack, nani alifanya mipango?
Sasa mipango wanalimbikiza tu mambo. Maana sasa mimi nikwambia mimi Wanja nampenda. Sasa hawa wakaja na hizo story zao, unaona? Na mimi kikao nimeita tusuluhishe mambo ili kwaje kwaje tukawa na tamati mbovu hivi, unaona?
Wanja tulishamaliza mambo ya Wanja. Babaka akakuja akabeba mibegi zake wakaenda. Sisi shida ni hii, Mamu ametokea wapi? Tumalizane na mambo ya Husna. Husna arudi Mombasa kabla mjafunga nikah.
Sasa bwana, kusononeka kwangu kote bado mnadiriki kubishana, tukuleta mbishano yenu hapa.
Tunataka tufanye nini na unamkata Tunaelewana kuhusu nini?
Tupate kuelewana hapa. Mambo yalivyo sasa hivi mimi nasononeka mama, wewe mamangu mzazi. Ni kama unaishi furaha tu yani mambo yakitokea mambo kama sio.
Furaha umeleta machozi.
Wakati gani umenipotezea? Nimekaa muda mgani hapa Nairobi? Ha? Hiyo mimi sina kitu nimepoteza.
Hata huna haya. Wanja Wanja.
Mama
Baba kama wewe bado Wanja Wanja.
Sijapata kuishi.
Wanja salienda. Mibegi zake si walibeba.
Wewe mwenyewe hapa mbele ya watu, mpaka mbele ya hizi kamera ulikataa Wanja mbele ya watu hapa. Leo Wanja Wanja wewe, hata hao watu watakufikiriaje? Kwani mtoto wao amekuwa karata? Unamgeuza huku na
kumjua Mamu ametoka wapi? Mambo ya Wanja hiyo basi koma, sitaki kusikia kwa masikio yetu.
Sononeka kweli mama. Nasononeka kweli mama. Nasononeka kweli. Sasa mnalibikizia mambo yote haya sasa mambo gani?
Kwa hivyo Mamu sio bako.
Huyo ni Swaiba.
Na mimi naomba mimi nifungua
Anayejua yote Mamu alifikaje hapa?
Mama, mimi nilikwambia wazi, nilifungua kurasa nyingine.
Sasa nyinyi mnataka nigesha nyuma tena huko.
Ya Husna, si ndio? Ulikuwa mfungua kurasa ya Husna?
Mambo yakatokea tokea labda kuna njama mnajua nyinyi.
Nakuuliza hivi, sikuwa mfungua kurasa nyingine ya Husna. Basi ndio hivyo, tunaendelea na mambo ya Husna.
Sasa Husna gani katokea juzi tena? Husna mwingine akatokea tena kwa kama juzi hapa.
Huyo mambo ya Mamu ndio tunataka kujua.
Huyo usiseme huyo mambo ya Mamudo tunataka kujua nini amekujaje kujaje paka akafika hapa.
Alitoka wapi?
Sasa nyinyi ndio mwajua mambo hayo.
Tunajua ni wapi, ningekuwa hapa kana najua.
Na hiyo vita mama huyo kamshika hapo kaanza panga vimevaa kwa hapa na yeye. Mimi kwa najua wapi mimi? Mimi sikuwa nasubiria tu mimi. Mkaniletea sijui nani huyu, sijui Husna, sijui na nini. Mada ya kidogo nyinyi ndio mkampamba mambo gani? Alafu nakuja hapa.
Kumpamba nini? Mwenye tulimpamba tumemkuta kwa store na vipodozi yake bado.
Sasa mambo yantibuka. Sasa ishatibuka hii mama.
Mwenye tulipamba tulimkuta kwa store. Huyu mwenye ulikuwa naye hapa tu kumpamba.
Mimi nashangaa Mamu ametokea wapi?
Wewe uliona wewe wakati tulimfungua uliona amepambwa mali.
Sasa ishatibuka mama, ndio waje kunibisikia maneno. Kwa nini?
Na kulimbikizia nini? Mimi naweza kwenda kuchukua tena familia kina Paloma nilete hapa.
Tuna wazimu?
Unanibebaje wewe? Unanibebaje?
Mama anaumia roho.
Unaumia alafu?
Naumia roho mama.
Sasa hiyo jibu la Mamu ni kuumia roho.
Mama anaumia roho.
Ndio nakuuliza jibu la kuhusu Mamu ni kuumia roho.
Ajibu.
Yote aliontukia kipindi kile hadi namwacha waja jishiria.
Nakwambia hivi, jibu wacha kuumia roho mwanangu. Jibu hivi, Mamu ametokea wapi? Tuyamalize, shughuli ziendelee.
Hapa sasa naona hatutaelewana mama.
Hamtaelewana?
Hatutaelewana mama.
Tutaelewana.
Kwa hivyo
Kwa hivyo unatakaje?
Naomba munielewe, mimi naumia roho mama.
Kwa hivyo unatakaje?
solution nini? Jua tutaelewana. Na usinitajie Wanja tafadhali.
Kama unavyoelewa roho yangu pale.
Usinitajie Wanja.
Mimi nataka maji ya moto.
Juu ile step ulikuwa umechukua na Husna iendelee hapo hapo. Mwanzo Mamu pia usinitajie. Mali mlitoana nao Mamu mrudishane huko huko. Kama ni Kubarani, kama ni Nyali Bridge, haya. Kama ni Likoni Ferry mkatumbukie huko na yeye. Lakini Husna, Mamu Wanja sitaki kusikia stori zao hapa.
Dada Mamu unajua ufanya kazi gani? Yauza mihogo ama sijui nini hapa Korogocho hapa Nairobi. Huko ndiye amemtoa.
Sasa mama mbona ananiambia
Alafu unajua venye Mamu mkware. Alijua tu Mamu ni vita, ndio maana alimleta.
Mimi nilishangaa Husna.
Na bado utukomeshi.
Husna anapigana.
hata vile vita
Husna.
Utukomeshi na Husna.
mama, vile vita vitokea pale, nilijua hapa kuna mchezo. Wallahi sikuficha.
Husna hawezi pigana.
Nilijua maana yake kunaweza kuwa na mchezo hapa.
Husna hata angetoka na wawache hapa aende, hawezi pigana.
Haizi pigana.
Sasa wewe jimuletee mtu kipindi kile mpaka wapigane na jaja.
Hapana. Hii game hata ikuanza jana Husna akifungiwa. Hii game ilianza kitambo. Huyu msichana anazunguka tu hapa. Unakumbuka wakati wa vita? Huyu msichana alikuwa. Niko na uhakika yule hakuwa Husna.
Mula kwa Husna akipigana.
Mama sasa nieleze, maana yake mimi nataraji.
Yule hakuwa Husna.
Na ndio unaona kulikuwa na vita kama hatupo.
Na kama hatuko nilishangaa sana. Alafu nikirudi chumbani mwenye amepigana Husna ako kawaida.
Ametulia.
Hata tunamuuliza stori za vita hata ni kama amechanga, anatuuliza vita gani na nani?
Hata haelewi. Mama mimi niko sawa.
Mimi niko sawa.
Sasa mama,
Toka muniache hapa nani mimi sijatoka. Eh? Sasa unajua
nikuulize.
Kumbe ushapanga mipango na
tumechanganyikiwa. Huyu anatuambia mara sijui Wanja ameumia, ameenda kwao na majeraha, sijui nini.
unashindwa.
Sasa mama nikueleze mimi kama mwanao. Sasa mwelekezo wako
Alafu pia mimi Husna mwenye namjua kama hatuko, si rahisi ya kuja hapa barazani ati akae na Jaka.
Hawezi.
Haiwezekani. Kama hatuko haiwezekani.
Tena hizi toka chumbani.
Haiwezi toka chumbani.
Sasa mtu ambaye amepigana na Wanja ilituchanganya.
Ilituchanganya sana.
Sasa hivi tupata matokeo.
Kwa hivyo ni kumaanisha Mamu anashinda hapa ndani na hatujui. Kwa hivyo
Na huyu ashinda tu naye.
baba, hebu tupatie mwelekeo. Yaani uliamua kutuvua nguo. Umetuchezea mchezo baba, World Cup umeishinda.
Nikai tupu tupu.
sasa mama moja shamwaika.
Kwa hivyo
Kwa hivyo
Sasa unajua mimi uamuzi wangu ulikuwa gani?
wacha.
Ambao mimi nikisimama na ule uamuzi wangu pia nimesimama na kidete mama.
gani? Gani?
Kwamba nilifanya jambo lingine, yani nasononeka, alafu uko hapo unanitizama, angalia Wanja kaenda, bado unazidi kunilimbikizia mambo gani tena?
Na kulimbikizia nini mimi Mamu namjua.
Mama unahisi unavyosikia hata kama unamjua mama.
Unamjua wewe hata mimi nakwambia nikikuja kugundua ni wewe ulileta Mamu kwa hii nyumba wewe. Utasikia vizuri.
Wacha nikwambie dada.
Samahani.
Wacha sasa unajua bado nazungumza juu sijui chanzo cha mamu kuja hapa nini. Lakini nikija kujua wewe ndio chanzo, utasikia vizuri babangu.
Wacha nikwambie dada. Hakuna ati maji yameshamwagika, hakuna kitu imemwagika. Ni Mamu atasema nani alimlete. Kama ni kwenda seli ataenda. Husna yuko, Husna hajaondoka. Yuko.
Atajua nani alimfungia huko ndani, akachukua nguo zake, mamu akavaa.
Na
Atatuambia yote. Si Husna?
Na mhusika mkubwa nani sasa?
Si ndio tunataka kujua?
mtakujua.
Kwani nini imetuweka hapa?
Na mwenye kumleta nani?
Ndio hivyo naambia.
Si ndio tunataka kujua?
Mtakujua nani alimleta.
Kama ni wewe ulipeana na mimi sikuamini wewe.
Alafu nikuulize, mama alijua vipi?
Juu pesa zako hazina kazi. Kazi ni kuzitupa tu. Mamu alijua vipi unataka kuoa? Alijuaje? Nani alimpatia taarifa unataka kuoa?
Labda alitazama mtandaoni. Na bila shaka alitazama mtandaoni.
Nani alimuonyesha chumba chenye Husna amelala?
Husna amelala.
Sasa na
Alijuaje chumba cha Husna?
mimi pia hebu mama, hebu tazama hii picha inayopitia mama. Hebu tazama picha yangu ilivyo yani.
We yangu ioni.
Niangalie kama mwanao, Cheki ninavyopitia mama.
Yangu ioni. Na mimi kama mamako yangu picha yangu ioni.
Sasa mama, picha yako ninavyoona.
We niambie saa hii kumeporomoka, hata kama narudi Mikindani nitarudije? Familia kina Husna naenda kuiambia nini?
Lakini mama nilikurai.
Acha kuniambia lakini huja nijibu swali nimekuuliza.
Mama nilikurai mama, nilikurai vizuri.
Unanirai nini?
Niwachie maisha yangu mama.
Hapana, Wanja ulipomfukuza ukakubali Husna ukimbusubusu pale, ulikuwa unafikiria nini?
Kama fikiria. Mbona ulimkubalia Husna?
Ah?
Sasa mimi nilimpenda sababu gani? Waswahili wakwambia kubali aishe, tunaona?
Kubali aishe.
Ndio maana yake sasa kabidi, unaona?
Ndio maana ukacheza mchezo ukaleta mamu.
Lakini haikuwa dhamira yangu hiyo mama.
Nikuulize. Na hii Ramadhani, ulikuwa unataka kukaa na huyo Wanja wako mwenye hata dini hajui.
Pole kwa kukuelewa.
Hata kujistiri hajistiri. Hauna aibu mtoto wewe. Dada mama ukubali ule
Hakuna, mimi mwanzo Wanja asinitajie Wanja hapa. Asinifanye nitoke sasa niende kwa kina Wanja, mimi unanijua. Ha?
Oh, yeah.
Usinifanye nikanyage kwa kina Wanja tena, na nilisema niliapa sikanyagi tena huko. Usinifanye nirudi kwa kina Wanja.
Wanja walishabeba hapa mabegi wakaenda.
Babake alikutukana hapa. Paka nasikia ulimwagiwa sijui maji hapa. Wewe
Bado una kiwewe tu.
Wanja, Wanja. Wanja ushuzi.
Wanja kitunguu saumu.
Ngorota.
Acha unyamaze. Utatuambia mama alitoka wapi? Nyamaza, unyamaze kabisa. Mtu mzima ovyo. Mbona ulituletea hapa mamu?
Huku kuna mchezo anatucheza. Hapa kuna mchezo. Na utuambie mapema. Juu walai nikija kujua wewe ndio ulileta mamu hapa. Ama inakuhusu mahali popote, tutapatana wewe.
Utajua ujue.
Utaamini. Siku hiyo ndio utasema nilikuokota sikukuzaa. Wacha sahi.
Kumbe mtoto huna adabu.
Hana adabu huyu. Hana adabu. Ndio maana alienda paka kwa kina Wanja akaisha akapiga deki.
Yaani mwanangu nikuulize, unanenepa tu kitambi na kichwa, akili hakuna.
Hakuna.
Haipanuki.
Haipanuki. Acha kuniangalia. Ha?
Mimi nasema mwanangu amenenepa, amependeza.
Wanja, Wanja, Wanja kitu gani?
Unapendeza kumbe akili inapotea. Kwa hivyo hiyo mwili yako imekula, imenyonya mpaka ubongo wako, una akili.
Haufanyi kazi.
Huwazi mara ya pili.
Haufanyi kazi. Hawazi. Ile hata kwenda kwa ile hata kwa kina kwenda kwa kina Wanja akakaa huko.
Ubongo wako umejaa mafuta. Akaosha mpaka vyombo.
Paka yule mzee amekuja anamfukuza, ha? Paka anakoromea mzee sauti kwa nyumba yake.
Yaosha mpaka vyombo kwa wenyewe, kwa huko.
Kwa wenyewe. Ushakula kuku na mayai yake.
Wewe tutakupeleka hospitali upunguze hizo mafuta kwa ubongo ufikiri mara ya pili. Unanona akili, unanona tumbo. Na hii akili inaingia hakuna. Unatuambia pa Wanja. Chunga. Mimi na wewe.
Mimi nakwambia Stano. Huyu mtoto si anasema ameniuliza swali moja kama mimi ni mama yake. Nikija kugundua yeye yuhusika katika nani mamu kuja hapa. Hata amini. Atasema mimi ni mama wa kambo. Sikudanganyi. Hapo ndo atasema mimi ni mama wa kambo. Acha sasa hivi venye anasononeka. Juu ni kunivua nguo mbele ya watu. Unasikia kunivua nguo mbele ya watu?
Dada, nilikwambia una wakati wa kuzongeza mtu mwingine huyu angepata adabu. Angekuwa nayo.
Yuko peke yake ndo maana hana akili. Anajua ananizungusha, akinizungusha hivi narudi raundi sirudi. Raundi hata unizungushaje sirudi.
Nyie mngezaliwa vijana wawili afadhali. Na nilikuwa dada, ongeza mtoto. Sasa angalia huyu. Ila nenepa tu.
Sasa mama,
Akili hamna.
nikuulize mama. Mama yote tisa. Mama, unajua ninavyosononeka moyo. Vyote nimepitia mangapi mama? Hata yule Wanja tumepitia magumu na yeye.
Mpitia.
Alafu sasa unakuja hapo na diriki ukiniambia mambo gani?
Mwanzo usinifanye nirudi nyuma.
Ah, umezidi nayo jina Wanja.
Haujapitia magumu na Wanja kama venye ulipitia magumu na Paloma umefanya nikamtaja na simtaki. Wacha kunirudisha nyuma wewe. Wanja mmepitia magumu gani? Wanja mmejuana muda gani? Ha? Wanja mmejuana muda gani? Paloma ni mtu mumekaa mkaishi. Ha?
Kwa Wanja. Wanja amekupata. Una pasipoti zako unaenda ng'ambo, biashara zako zinaendelea, umekupata una nyumba, amekupata una watoto.
Uko na
Utaniambia magumu.
mumepitia gani?
Umepitia gani na Wanja? Utashinda Paloma alikupata bila inawea, bila kazi. Ulikuwa unafanana hivi? Si ulikuwa 1GB? So kutupigia Wanja Wanja. Mtume. Wanja ushuzi.
Wanja.
Wanja kitunguu saumu.
Wanja yuko wapi?
Ha? Mimi nakwambia mwanzo nikisikia hivi umeenda kwa kina Wanja. Mimi hapo. Leo naja na petroli. Hiyo nyumba naichoma iniondokee kwa kichwa. Hiyo nyumba imenijaa.
Wewe utakupeleka wa granda. Wakuchonga wewe mwembamba mpaka akili.
Jamani Wanja. Wanja uko wapi? Bayu Wanja. Mengi nayopitia. Nasononeka sana. Where are you Wanja?
Ndio tunakwenda. Ashapagawa huyu.
Amepagawa.
Tunakwenda.
Nashinda.
Bado tunaongea unatoka. Dada mtoto wako huyu. Huyu. Kunka na yeye huyu.
Huyu amehusika na mambo ya mamu kuja hapa. Ni yeye amehusika. Hii game ni yeye anaicheza. Huu mchezo ni wake kabisa kuanzia mwanzo, yeye ndio referee wa huu mchezo. Na yeye ndio kocha.
Oh, ndio tuchanganye ndio abaki na Wanja. Hakuna cha Wanja. Hakuna cha Wanja.
Mama, mimi naendea Wanja.
Mimi naja huko na petroli.
Eh? Ati?
Mimi namwendea.
Hey!
Kashaamua mimi namwendea Wanja.
Nenda. Nenda.
Namwendea.
Nenda tunakuja.
Nenda. Tunakuja tuko nyuma yako. Mwana haramu. Nenda Wanja.
Stano. Haya mambo yamekuwa makubwa. Haya mambo yamekuwa makubwa na sikudanganyi, huyu mtoto wangu nikija kujua anahusika na mambo ya mamu, mtaona show. Ile nailetanga hapa inakuanga trailer. Sasa hivi mtaona picha yenyewe. Hiyo tu. Si ameenda kwa kina Wanja, naenda kununua petroli.
Yeah?
Sikudanganyi.
Unafika dada ameenda huko. Hakuna vitisho, haizi enda kina Wanja. Ndio, haizi enda. Sasa alisema anampenda wao Husna.
Baba Wanja venye alibeba paka mabagi mwenyewe aende kwa kina Wanja.
Haizi enda. Alikuja kutupatia vitisho hapa.
Yule mzee
Husna ukweli yuko hapa.
yuko.
Yuko?
Yuko.
Yuko.
Alikuwa mfugo kwa store.
Na simumlete pia mimi nimuone na pia tumuone.
Vipi naenda kumleta?
Ataenda kuletwa.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit.
As we reveal the real Husna. Jack amesema amekimbia kwa kina Wanja. Tuanze na wapi na wapi? Kwa kina Wanja ama tuone Husna?
Wacha Muone Husna kwanza.
Wacha muone Husna muone.
Eh?
Hata mimi huko kwa kina Wanja nimekwambia nyinyi mkienda hivyo mimi naenda kwa petrol station kununua petroli. Hiyo nyumba leo inawaka moto.
Wacha Husna aje na huyo mamu atu.